Yes, bana mtazamaji wa Mashi TV, huyo mbele yako bana ni Masai nyota tatu, Masai wa Young Africans. Bana leo tumeweza kumvamia maeneo ya sehemu ambayo anajidai na hapa hatujajua anafanya nini. Sasa sija ni ile kanuni ya goli la ugenini kwa sababu Al Ahly walipocheza na Simba, Simba ametolewa kwa sababu ya goli la ugenini. Atataka kukuambia atakuwa anasali nini kwa sababu Al Ahly wanakutana nao klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Hiyo katika barabara kwa sababu Al Ahly walikuwa wanacheza na Simba katika michuano ya African Football League. Sasa hatujajua Masai anafanya nini hapa. Masai, tukuache umalizia.
Nilikuwa namaliza maombi. Watasangaji mnanifuata mpaka huku?
Samahani bana, kwa ni maombi.
Nilikuwa na mimi naomba ngai hapa.
Ulikuwa unaomba nini sasa hapa?
Naomba kuhusiana na hii mambo yetu ya michezo ya mipira hii. Unajua naona nikatisa sema nimalizia mwisho mwisho.
Pole pole pole.
Nisamalizia.
Sawa.
Unajua hii mipira ya ndugu zetu vile ambayo wanifungwa kule, nilikuwa hapa naomba ngai.
Kwa hiyo kuniambia ilikuwa ni ulikuwa unaomba kwa sababu goli kanuni ya goli la ugenini ilifutwa.
Nilikuwa naomba kwanza ya ugenini itoke. Hiyo ifanywe kama vile ya Ulaya. Alafu Ulaya unajua wanaondoa hiyo. Alafu nilikuwa naomba tena ngai hawa jamaa wa nini Al Ahly wasogezwe mbele tufike kwanza nusu finali.
Kwa nini sasa wasogeze mbele sasa?
Wale jamaa ni hatari hati.
Kwa hiyo
Naamini timu yangu lakini unajua mipira inaweza ikakuwa sio ikaja hata inaweza ikageuka. Sasa unajua watu wa wazee ya kuchomoa chomoa watapata maneno ya kusema. Nataka wasogezwe mbali hawa, wasogezwe mbele Al Ahly kwanza. Sisi tufike hapo nusu finali ndio waletwe.
Tawale. Ndio waletwe.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana wenzenu sasa wametolewa kikanuni au ndo?
Wanaingia kikanuni na wanatoka kikanuni. Yanga inaingia kwa kumenyana na itatoka kwa kumenyana na inatokea finali kwenye kilo. Hatutoki mapema.
Inaporomoka.
Sisi mpaka tufike kilo. Tunaanza robo, tutaingia robo, tutaenda nusu na tutaenda kilo. Hiyo ni kanuni yetu sisi.
Kwa hiyo ina maana hapa sasa maombi yamekubaliwa sasa hapa.
Hapa mimi nesa sema hapa na
Sasa hapa mbona hatuelewi sasa? Maana Masai unajua sasa hizi dunia imebadilika. Sisi tutegemea tutakuta kanisani, lakini nashangaa tunakuta hapa kwenye jiwe hili.
kuna hii ni maombi private.
Vipi? Private ya nyumbani.
Ya mwenyewe mwenyewe. Jumapili nakuwa kule.
Unataka kuniambia umekuwa Muhindi sasa?
Hamuna, Jumapili tunakuwa kwenye ile ya pamoja. Tukitoka kwenye ile ya pamoja, tunakuja tunakutana, unaanza ukikuwa mwenyewe mwenyewe unasema na ngai mwenyewe. Hapa nilikuwa naenda namfikishia mwenyewe. Namwambia ngai saidia, tazama. Nilikuwa hapa nasema ndani kwa ndani. Baba atasema timu yako inaenda hii ya Yanga kwenda kucheza kule. Ikaende kucheza na wale watu wa Al Ahly baada ya kufika nusu. Tusifike kabla ya nusu tukakutana nao. Na baba saidia waweze kuanzia, tuanzie kwao ndio wakuje kwetu. Sio waanzie kwetu kama tuende kwao.
Mwende kwao.
Tunaogopa kwenda kulipa deni. Wale jamaa wanashindwa kulipa deni ndugu yangu.
Hivi sasa tuzungumzie ile mechi pengine Al Ahly walipokuwa kwao sasa hivi, kwa sababu watu wanasema Al Ahly alikuwa hayuko, yani ile mechi imeamuliwa kwa mchezaji mmoja mmoja. Hivi ni kweli? Ukitazama ule mpira
Iliamuliwa kwa mchezaji
mmoja mmoja, ile kama Al Ahly angeamua kuwa bana kama Al Ahly yule ambao tumemzoea, yani Simba hata ile sare asingeambulia.
ndio.
Hivi ni kweli?
Unajua siku ile hawakutaka kuchokesa wachezaji yao. Wakasema wana kasi kubwa mbele na huku walijua wanatoka na faida. Kwa hiyo wakakuwa na jamini wakatafuta hiyo sare tu. Wakasema ngoja tuweke sare watu kasone wenyewe wakavae kijora yao huko na sisi tubaki huku tuendelee kusogea mbele. Na sasa hivi mimi naomba tu kama wanaweza kufanya akicheza na Malodi wale Malodi wa Malodi wakikutana nao wawatwange wawatoe, alafu tusikutane nao tena.
Mamelodi. Kwa hiyo mnaogopa hata nyinyi?
Unajua ile Marabu iko na fitina kubwa.
Watu wana pesa
Kuanzia kucheza kwako kwanza. Alafu kacheze ndio uende kule.
Kwa.
Mnamalizana huku anaondoka na akifunga hata moja tu. Mama isakuwa matatizo hapo. Na ndio maana mimi naomba ngai asaidie hii ya ugenini itolewe. Hii kanuni inaenda kututoa kule kwenye kikombe ya tunafika finali nini ile sikiso.
Shirikisho.
Yes, sikiso. Sasa hiyo sikiso si tunafika kule finali. Ingekuwa kama sio hiyo magoli yao ya kanuni yao, kikombe ilikuwa ni ya kwetu, sababu tungeanza kupiga tuta hapo.
Na kwenye tuta pale wasingeweza, wasingetoka.
Kwa hiyo unakwambia hata Simba ingekuwa sio kanuni, pengine sasa hivi ingekuwa ni habari nyingine mjini sasa hivi. Nusu finali.
Na ingekuwa ni makelele, na kama hata kama ingekuwa sio kanuni, Mwarabu angefungulia mpira kubwa. Angewasa ile generator kubwa. Hasa anashindwa kuwasa generator kubwa kwa sababu aliona kama mtu wenyewe anacheza naye. Kwisa habari yake.
Kwa hiyo Simba bana ameshindwa kutumia nafasi aliyoipata bwana.
Alafu tukikutana naye tena bado atalia. Mama mama. Yaani ukikutana na ile ule mchezaji yetu, mchezaji ya utatu mkata vitu, nani mtakatifu.
Nani wewe? Nani? Nani?
Ule anaweza akakata mtu utumbo na mpira ile.
Nani wewe sasa?
Azizi kifunguo.
Kwa hiyo kuna mbele unazungumzia ni dabi ya tarehe 5 sasa.
Tarehe 5 hapo tunafukia mtu.
Wafikia mtu.
Tena ile Salimu ikijaribu ile mchezo yake ya kupunguza goli. Mama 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 mama.
Kwa kule alikuwa anapunguza goli kule.
Siku ile kwenye matuta kenatoka kanakaba paka penalty, kenatoka nje hivi. Kakitoka kwa Azizi, mama mama mama. Amuulize ile ya Azam. Golikipa ni ile golikipa Azam ni binadamu toleo ya kwanza.
Acha utani.
Mtu yuko hapa, mtu yuko hapa. Lakini kipira inapigwa mbali kule, imekamata ikatema, kajaribu kufuruta hivi, ikafuka na yeye kwenye mchaki.
Naona hadi kocha wa Azam anamwambia yule anafanya hivi vipi?
Wechezea.
Mkabeni yule mwenye kipara basi unawapa kome.
Wakasema amkabe Kapacome. Kapacome naye alikuwa anawazungusha kama amewaumba mwenyewe. Anawafuruta, anatoka na kijiji, anatoka naye huku, anaenda naye huku. Anatoka huku tena anawadulisha huku. Wakamsukuma wakamtoa nje, akaenda kuanguka kwenye mabati kule, hata huruma hamna, yani watu wengine bwana. Na akaamuka akarudi tena. Na bado inawapeleka peleka. Kweli mimi niona mipira tangia mimi nimezaliwa. Bado hajaona mchezaji kama sisi.
Aziz Ki.
Mzee wa Utatu Mtakatifu.
Hivi ukisikia Stephane Aziz Ki.
Mpaka mimi mwenyewe naogopa. Nini sabiki yake lakini naogopa.
Magoli matatu sasa juzi bana pale.
Mtu anachukua mpira mkononi kwa Azam. Makati unajua kabisa pale kuna mtu alikuwa anaitwa Sabuni.
Sabuni.
Sabuni siku ile hata haijaonekana hapo.
Kwa hiyo sabuni haijafanya maajabu.
Hajafanya kitu. Sabuni kuna siku alikuwa akipiga mipira ya kichwa. Sasa hivi kuna kamtu hapa kanaitwa Jobu.
Jobu.
Jobu ikisimama hapo sabuni haionekani.
Haonekani.
Sabuni inawekwa kwenye hapa hivi inafungwa.
Na alipalia sema ana kiporo na Diarra bwana, lakini
Alafu na ile mtoto ya Zanzibar naye kakaa siku hiyo, naacha mipira. Mbona hujawacha?
Na kufunga sasa.
Kama sijafunga na wacha mipira, apite wapi? Pale kuna Manyeto, yuko Jobu, yuko, yani watu ambao yuko pale. Wacha kabisa hiyo machezo. Wakachukua na Bangala wanaweka kule kwao. Mchezaji akikuwa Yanga enamerenyeta hivi. Ukichukua hapo ukipeleka kule kuisa habari yake. Yanga unajua Yanga iko na baraka yake. Ndio maana unaona wachezaji akitoka Yanga akienda kwingine kule hamna kitu. Na wale jamaa wanasubiri kwenye kona, anasema tunataka tuchukue Faisali tuweke huku kwetu, alafu tuwakomese. Wachukue waone.
Hivi siku zile
Hapa inazidi kwenda, umri yake ya mipira inaendelea kukwisha kwa sababu ile Faisali ya kwanza ilikuwa Yanga ilikuwa inapiga mipira ya Aziz Ki. Sasa hivi na nikasema huyu Aziz Ki ambaye tunamuona juzi ndio Aziz Ki ambaye sisi tuliomba tulimuita hapa. Sio ile wa pale katikati. Sio alimfanyaje hata akijaribu kuzuia mipira hivi inagonga mguu inatoka yenyewe nje. Nikasema hii Aziz Ki tunapigwa. Sasa hivi ile ya juzi ndio imeonyesha kwamba Aziz Ki ile ndio wenyewe. Tunampata pale na watakoma mwaka hii.
Watakoma.
Hii ni Tanzania ya Yanga.
Tanzania kwa wengine
Ya Yanga. Pengine yote unabaki sasa kukua mashabiki. Na unajua wangepita wale ungesikia EFS kitu hapo.
hadi F.
Si tunamwacha kwa sababu ndio nilikwambia tunaenda kwenye mpira kubwa. Hatusikilii mpira kidogo kidogo hii ya watoto hii. Kwa sasa ukavunja mchezaji mguu alafu unaenda kwenye mchezo wa kubwa. Sisi kocha yetu najua Gamondi sio mchezo. Anakutanguliza na baisikeli ya miti huku anakuja na ya chuma. Anakuambia funga hii mechi moja we na we mcheke kidogo. Alafu ongoja huko mbele sasa. Sasa wewe sikilia, tunaacha EF tunakwanyua Azam. Ipi msuja?
Ile mechi mlikuwa mnapigwa ile mechi Masai, lakini ile mechi ya juzi na Azam.
Ipi? Hii hapa. Matokeo tulikuwa naye hapa tunaficha kwa mfuko. Tulisajua kabisa na tunakosa magoli mingi ujue pale. Kama ile nani Mnasiri.
Kenipiga ile kampira, najua sijui hata ilikuwa bado akili yake haijakuwa haijakaa mzuri. Na kanafungaga, sema siku ile ni kwaje hata sijui.
Kosa mbili mbili pale.
Kaenda tunakosa magoli. Kuna ile unaitwa nani huyu mchezaji wetu mmoja anachomekaga.
Maxi Nzengeli.
Wewe Singeli.
Maxi.
Masiki Singeli. Unajua Singeli misiki inatambulika sana. Kemeenda unaambiwa kanekosa magoli ya Ugasi. Kama mbili hivi.
Kama mbili.
Sasa kama hiyo mbili ingekuwa inaingia hapo ingekuwaje sasa? Tulikuwa ndo tunamaliza kasi kabisa. Sema basi tukahurumia tu, tukajua hapa asisikia atamaliza kazi. Unajua ukikuwa na wachezaji wakubwa, wakiwa wanakuwa na wachezaji wakubwa wote ambao wanakuwa na uwezo kubwa, unajua mechi itaamuliwa muda wote. Na ndio maana siku ile tukaweza kufunga vile. Na tungekuwa kama tunashindwa kufunga huko, tukiona ni ngumu, tunageuka tunafunga kwetu, tukiona ni nyepesi kwa sababu ndio karibu na hapo.
Kwa sasa hivi mko kileleni, ubingwa safari hii mnataka mtetee ubingwa tena.
Sasa hivi tuko pale na tunatetea ubingwa na kule kimataifa tunaenda mpaka endegwe hapo tufike hapo finali hapo. Na lazima kama sio finali nusu tufike, lakini roho yangu kila nikisema nusu roho haitaki. Inaniambia kilo tu.
Kilo tu.
Kilo. Na ni kilo na heshima. Yanga ikifungua bomba yake hivi ya mafuta imefungua. So nakumbuka ilikaa kimya kwa kuja kuingia kwenye shirikisho. Kwa mpaka kilo. Tukakosa hii, tukakosa hii kimataifa. Sasa hivi tunaingia kundi nga kilo. Jamaa wanatoka wanarudi wanakuna nasi hapa kwa boma hapa. Wanatulia wanatutazama tu.
Wapi hao?
Hasi wazee wa kuchomoa chomoa.
Rangi.
Wenye hii rangi ya kuchomoa chomoa.
Wamekuja kufanyaje? Wanafanyaje sasa hivi?
Sasa wanakuna nasi tu kwa boma tu, wanatutazama sisi tunapepea tu. Chuma inaondoka hiyo. Ni samu yao ni saa pita. Wananyorosa makwapa tunawatazama. Sasa hivi tunakuwa yeah.